Waswahili wanakuambia ndugu akigombana basi shika jembe ukalime, kwa sababu haina haja ya kuwagombelezea. Hao ni ndugu, itafikia siku tu watarudisha undugu wao. Mara nyingi sana hasira huwa zinakujaga, tuna makwazo hayana budi kutokea, lakini sio kwamba ndugu akigombana basi ndio kabisa milele na milele hawatoongea, japokuwa huwa inatokea sometimes ndugu amekorofishana basi ndio inakuwa mabifu mabifu kabisa waongee, lakini ni wachache sana, wengi wao wanarudi wanapatana, na ndicho kilichotokea kwa Esha Buheti na Ali Kiba. Hope unafahamu mengi sana ambayo yamepata kutokea siku za hivi karibuni, na hata Shilole naye ugomvi wake bado haujaisha na amepaza sauti kweli kweli na wimbo juu ametunga, huku Ali Kiba akizidi kupigilia msumari kwamba family is everything na issue nyingine kama hizo. Na jana tukamwona akiposti familia yake, lakini kwa upande mwingine tukamwona akimaanisha kwamba hata kama uongee vipi, lakini familia ndo kila kitu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu waliitafsiri ile ni kama bado anaendelea kumplease Esha Buheti, lakini pia kuonyesha thamani yake, kwa sababu ilifikia stage mpaka Esha alisema kabisa kwamba mimi naomba tu ubaki udada na ukaka, lakini kwa masuala ya ushabiki sitokuwa shabiki yako tena. Na siku chache baadaye tukamwona Esha amebebewa mabango, yuko pale Usafini ama Wasafi pale kwenye kipindi, tukasema he, ina maana Esha amehama mazima na ushabiki pia sasa hivi amshabikii Ali Kiba. Kuna watu wengine nao wakaanza kumfuata Esha, oh, Esha kaondoka na sisi tunaondoka, tumshabikie Ali Kiba, tumshabikie Ali Kiba. Aya, leo hii Esha amerudi, amerudisha mapenzi yake, amerudisha furaha yake tena, yani amerudisha udugu niseme hivyo kwa Ali Kiba, jambo ambalo watu wengi sana wamelipenda, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanamwambia wewe Esha, Ali Kiba si amekuomba msamaha, alafu Ali Kiba alikuja kabisa public na akaomba msamaha, akasema nisamee dada, mimi sikukuposti, sikujua kama ungekasirika, lakini nilikuweka miongoni mwa familia yangu. Sasa kama mama yangu sijamweka kwenye matangazo, kama nani sijamweka kwenye matangazo, iweje wewe nikuweke? Na pale umeona kabisa mimi nilikupa kipaumbele cha wewe kukaa kabisa kwenye high table ya familia yangu na kadhalika. Sasa kumbe Esha alikasirika namna ambavyo wengine wamepewa kipaumbele hadi kupostiwa kwenye peji ya Ali Kiba, ikiwa Esha hajapostiwa wala kufanyiwa kitu chochote. Baadaye tukamwona Ali Kiba akienda kwenye media pale na kusema kwamba mimi sikumualika Shilole. Unaona, yani sikumualika Shilole, mimi nashangaa tu huyu hapa vop. Kwa mambo yakawa mengi sana, Shilole naye akaja juu na kadhalika, lakini ndo hivyo bana, hawa ndugu tayari wamesharudisha urafiki wao na hilo amelithibitisha mwenyewe Esha, na ameposti wimbo wake ule wa mwanamdogo, ule wimbo wake Kiba pamoja na Patoranking ambao ameutoa siku ya jana kama sikosei. Kwa hiyo naye pia ameitambulisha hiyo kazi ya mdogo wake. Lakini pia hapo kuna slide mbili, kuna iko kipande cha nyimbo, lakini pia kuna video ya muda kidogo ambayo inamuonyesha akiwa na Ali Kiba kwenye furaha, kwenye utani. Unafahamu hawa ni maswaiba, yani urafiki wao tayari ulishakuwa ni kama ndugu, kwa sababu Esha anakuambia anajuana vizuri na Bi Amina kule Mombasa Kenya, anaenda gani, ni marafiki ambao urafiki wao umeenda kama, yani umekuwa kama ndugu sasa hivi, na mambo mengi sana alikuwa akiyasupport, ndio maana aliumia sana, yani naumiza kusema kweli kwamba yule mtu unayemthamini afu mwisho wa siku anaonyesha dharau. Kwa hiyo watu wengi sana walimwambia Esha, una kila sababu ya kuumia, lakini mwenzako amekuomba msamaha, basi jaribu kumsamehe. Na ni kweli bana, Esha amekubali msamaha wake Ali Kiba, na tukamwona juzi Ali Kiba alivyoenda, kweli kabisa alimsimamia Esha na kuhakikisha kwamba Esha, unanisikia vizuri, basi naomba unisamehe. Na alimaanisha kwamba hakufanya vile kwa lengo la kutomthamini, ila aliona ni kama familia. Kwa hiyo sometimes familia si lazima ikae kwenye mabango na kadhalika, umuhimu wake unaujua mwenyewe. Na ndio maana Bi Amina alisemaga kabisa kwamba hii support yake inatoka internal, yani inatoka ndani kabisa ya moyo, sio lazima iwe public. Na ndio maana hakuhudhuria. Watu wengi sana walimsema sana kwamba ni hukuhudhuria kwenye listening party ya mume wako, si Dar es Salaam, si huko Kenya. Lakini alisema kabisa kwamba support nzuri inatoka moyoni, sio kila kitu lazima ufanye nini ukiexpose na kadhalika. Kwa hiyo yeye Esha aliposti tu hizo video mbili hapo, then akaandika naitambulisha rasmi kazi kutoka kwa mdogo wangu.
Official Alikiba, nyimbo pendwa bwana mdogo, hongera sana, kazi nzuri mashallah. Then akaendelea kuandika na katibi ketu ka video ka kitambo, akamtagi pale Kiba, pasua kichwa umefurahi, alafu akacheka. Ni caption ambayo ameiandika kwa furaha, lakini kwa moyo mmoja kabisa ameitambulisha hiyo kazi kutoka kwa Alikiba ya bwana mdogo yo, kutoka kwa Alikiba na ishi nyingine kama hizo, huku akikakumbushia kale ka video ambako kanaonekana hapo Alikiba akiwa anafurahi pamoja na Esha, yani mtu na mdogo wake. Comment ni nyingi sana, nikamwona Mange Kimambi amecomment akasema, sasa wale waliokuita interview itakuwaje hapa sasa? Anawazungumzia wale Wasafi, I mean Wasafi FM, nafahamu walimuitaga kwenye interview Esha, yani kipindi kile kile tu limetoka hili la kuzungumza sana kwenye mitandao kuhusiana na Alikiba kutomweka kwenye kutomtangaza sijui nini. Siku ya pili yake tukamwona yuko kule, watu wakasema hey, jamani ndo umehama mazima kabisa hadi utimu na kadhalika. Kwa Esha hapa akamjibu Mange akamwambia kama Mama Kenzo si tumepatana unalala, alafu akacheka. Ni katika hali ya utani tu Mange alimwambia sasa wale waliokuita kule interview ilikuwaje, kwa sababu ni kama unajua vile, na hata pia Shilole naye pia aliongea sana, kesho yake tukamwona huyo yuko zake kwenye mashamsham. Kwa hiyo huwa inatokea na vitu vingine kama hivyo, na tukamwona alienda pale akaongea kuongea, lakini ndo hivyo, leo hii amerudi zake. Jamani, ndugu akigombana, narudia tena, shika jembe ukalime, wala hayakuhusu. Ugomvi wa ndugu wale haupasi uingilie. Lakini huyu mwingine alikuja akacomment akasema, Daesha kesho tutamaliza chakula dakika 30. Alafu Esha akamjibu akamwambia huna akili ujue. Kuna wengi sana hapa wali comment pia wanasema Esha Buheti katika wanawake wanaojiamini, kujielewa na kujitambua, yaani wewe nimekuweka mbele kama mfuko wa shati, haubebwagi kifala kama lile kabati la milango mitatu jamani. Mwingine hapa alicomment akasema woyo, wengi sana walifurahi hapa na kushow love kwa njia ya emojis. Mwingine alisema safi sana Esha Buheti, sada wangu, kaka yake na Yakubu na King tu. Wewe anasema tukimaliza kutambulisha tukajiachie na msosi wa kimaskini tushibe. Hehe. Huyu hapa anasema umefanya vizuri Esha, acha wapambe wapite pembeni, ninyi ni familia moja. Huyu hapa anasema salute my sister, ziba masikio tuendeleze safari. Mwingine akasema kwako saluti kwake Alikiba, anajua yaani wimbo na usikiliza hauchoki. Mwingine akasema ndugu akigombana shika jembe ukalime. Huyu hapa anasema Daesha nakupenda, na hii ndio sifa kubwa ya watu wa Tanga, sisi ni waungwana sana. Allah kujalia kheri na zaidi kukubariki katika biashara zako kila kukicha. Comment ni nyingi sana, wengi wao wakipenda namna ambavyo Esha amerudisha moyo kwa kaka yake. Lakini mwingine huyu hapa anasema vizuri sana dada, unajielewa na pia umeelewa maneno ya mdogo wako. Mwingine akacomment akasema asante. Mwingine alisema safi sana Daesha, bora umsapoti maskini mwenzio jamani. Huyu hapa anasema kwamba natumalize kwa kusema kwamba Team Kiba sio shida zetu, sisi tuna enjoy mziki mzuri na hivyo. Huyu hapa anasema mtu na dada yake daima muendelee kupendana hivyo hivyo, kwa sababu Mungu aliwaunganisha kwa upendo na amani, msikubali kutenganishwa na watu baki mwenye chuki na husda. Hey, comment ni nyingi sana, wengi sana wakipenda namna ambavyo Esha amerudisha moyo wake. Lakini kabla ya hiyo Oktoba 8 pia mara tu baada ya ule uzinduzi wake nilimuona Esha pia akiisifia albamu yake, unaona, akiisifia albamu ya Alikiba, then akaandika naomba nikupongeze kwa kazi nzuri, mimi nyimbo imenivutia, mdogo wangu ni niteke, albamu imeshiba, hongera sana sana. Kwa hiyo bila shaka haya waliyamaliza kipindi kile kile, sema tu haya yote yameibuka mara tu baada ya ile interview yake Shilole, I mean interview yake Alikiba ndo ikaenda kuzua mengi. Shilole naye akatokea huko kwamba mimi kumbe nilikuwa mvamizi, sikualikwa na kadhalika, ila wengine walielewa kwamba vile kujimwamba fai kwake Shilole ndo kulimfanya Alikiba aende kule na kumponda sana, lakini pia asingeacha kumtetea ndugu yake ambaye ni Esha na kadhalika. Unajua undugu jamani. Anyway, hebu drop comment yako hapo kwa namna ambavyo Esha amerudisha undugu, ama amerudisha upendo kwa familia yake hiyo, na kutokana na yale yote ambayo alikuwa anaelezeka, na alikasirika kweli kweli kwa sababu aliposti vitu vingi na alijitoa kabisa kwenye ushabiki na Team Kiba na kadhalika, lakini sasa hivi tumemwona amerudisha moyo wake. Kipi cha kusema hapo? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph.
Kuna wengine hivyo basi.
Wengine mimamba, wengine mijusi.
Aha, kuna wengine.